Mimba ya ajabu, mimba ya ajabu, mimba ya ajabu imemkuta dada Joy. Mimba ya ajabu, mimba ya ajabu, mimba ya ajabu imemkuta dada Joy. Kosa lake lipi? Oh, lipi dada Joy, dada Joy. Kosa lake lipi? Ewe Mola, kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi? Ewe Mola, kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi?
Mbona hapa tena?
Naangalia mpira bana, enzi zangu miaka hiyo.
I kweli.
Kwa football.
Nimekuja hapa na taarifa hizo mbili. Lakini ya kwanza ni hivi. Yule ndugu yako yule si ndugu yenu, si anaitwa nani yule mtu, si mjomba yake nani yule? Yule anaitwa Nembo, Nembo si Membo yule. Bwana, tabia ya kuvaa viatu vyangu mimi sitaki. Ile siku alivaa viatu vyangu pale nyumbani, mimi nimemwangalia tu. Sasa mwambie habari za kuvaliana nguo zangu na viatu vyangu mimi sitaki bwana. Alafu taarifa ya pili bwana, nimekuja na nyingine jipya. Nimepata mtaalamu mwingine ambaye yuko vizuri kabisa. Yaani huyu jamaa anasaga na kukoboa. Sijui swala lako limekaje, haijalishi ni kitu gani, yeye yuko fresh kabisa. Huyo jamaa ni kiboko, anajua hata.
Sasa wewe tulienda kwa daktari wa kwanza amekufa, unichukue tena unipeleke akafe tena. Una akili wewe?
Sasa ngoja nikwambie, yule nimekuja kuchunguza alikuwa anaumwa. Yaani wewe mimi nimekuja kupata taarifa kwamba kumbe alikuwa anaumwa. Si unajua kila mtu ana kifo cha sababu, na kila kifo kina sababu kwa mtu. Kwa sisi tulikuwa sababu. Ina maana kama yani kitendo cha sisi kwenda ilikuwa kama ni Israeli wake. Kwa ina maana jamaa alikuwa anaumwa.
Bana wewe unidanganyi wewe.
Kwa ina maana kaka mimi huniamini.
Oho.
Huniamini? Basi acha mimi niende zangu.
Ah, basi basi. Basi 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 basi. Basi hapa cha kufanya tu twende nyumbani.
Sasa ni yani huyo jamaa
Kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi? Ewe Mola, kosa lake lipi?
Joy, Joy, unayakumbuka maneno yangu? Umeona sasa kilichotokea? Nakuuliza wewe Joy, umeona kilichotokea? Joy, umeona kilichotokea?
Sio huyu mume wangu.
Sasa ni nani? Si Juma huyu au?
Sio yeye.
Na nini kwani? Au nina vichwa vitatu siku hizi?
Mume wangu mimi nakwambia sio yeye sasa.
Sawa, haya matatizo ya kwenu. Sikiliza bwana wewe. Mimi nimekufuata bwana. Kajiandae haraka twende katika ile swala letu.
Mwanangu mimi bana Juma, kwa kweli mimi kwanza unanipoteza. Mimi kwa mganga siendi, nimegaili. Nimekaa usiku nikawaza nikawazua nikafikiria kwa na wewe mwanangu unanipoteza.
Mimi hivi wewe kizungu unajielewa kweli mwana?
Haya maswala mganga wapi na wapi? Nisikie.
Akili zako zinachaji? Ziko sawa sawa? Wewe mara kwanza ulimpeleka wapi?
Kwa dokta.
Ikawaje?
Alikuwa na mambo yake yule, naumwa magonjwa yake akafa yule.
Oh, wewe bwana wewe. Sasa sikiliza nakwambia. Yaani hapa mjini sasa hivi utawamaliza madokta wote na hiyo mimba. Hiyo mimba sio kwa madaktari, ni kwa mganga. Kama uniamini, mimi naitwa Juma na utanitafuta. Toka hapa, achana mimi jangili jingi.
Juma nini? Nini?
Nilikuwa naenda ndani.
Hebu kwanza kamwagie maua huko. Nakugonga vichwa sasa kamwagilie huko, wanitumbulia tumbulia matunda.
Kosa lake lipi? Ewe Mola, kosa lake lipi? Oh, lipi? Kosa lake lipi? Ewe Mola,
Wewe usije ukasubutu kutoa hiyo mimba, umenielewa?
Halo. Naongea na afisa wa polisi. Bwana kuna mauaji yametokea hapa Ngumali hapa. Nyumba namba 100 201. Na muuaji pia nimemuona. Kwa hiyo njoo haraka ndio. Sawa. Haya, asante.
Jambo pande. Naitwa Mr. Lameck, nimetokea makao makuu. Anaitwa Afande Eliza. Niko pamoja naye.
Sawa. Sasa natumaini wote tunafahamu kwa nini tuko hapa.
Mimi nishakwambia, yaani siwezi kukubali. Yaani hii kitu siwezi mama, siwezi. Hapana.
Lakini mume wangu, wewe unakaa gani kama bango ndo nakoroga?
Sasa kama yeye asingeniona ama angetokea. Na kwanza ukimwangalia ile sura yake ni ya kiuchawi uchawi. Hebu fikiria haya mambo tunayopitia. Wewe mama sikiliza nikwambie. Wewe baba yako anaonekana kabisa ni mchawi, ni mwanga.
Haya ni mauaji ya pili sasa yanatokea kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo tukiwa kama askari, tukiwa kama jeshi la polisi, hii sio sawa. Ndio maana mkahitajika nyinyi mtoke makao makuu kuja hapa kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu. Kwa hiyo natumaini kila aliyehusika mtaweza kumtia nguvuni.
Bwana, mimi nimekuja hapa. Nahitaji msaada wako. Sisi tunaelewana. Jana nilipotoka pale ise, kuna mdada kaniona. Kwa mpaka sasa hivi mimi nashindwa kuelewa nini cha kufanya.
Si umeona?
Mimi nikwambia lakini.
Sio umeniambia baba yake wewe, baba yako ndio baba huyu. Baba yako ni mchawi. Yule ndio anasababisha. Wewe fikiria, dokta wa kwanza kafa. Dokta wewe nilikwambia lakini chazi, usiende. Wewe utaangalia ukatupeleka.
Kwa hiyo mimi ningefanyaje sasa? Ningefanyaje? Kwa hiyo maana ubaya wangu mimi kukusaidia kaka yangu kujua namna ya kukusaidia sio?
Sasa yule wa kwanza alikufa anaumwa, anaumwa alikuwa anaumwa.
Kwa hiyo tujue namna gani bwana unanisema kwenye hili swala hili.
Sasa nisikilize nikwambie, kipindi tunakwenda kwa daktari tumekuta yule jamaa anakumbuka huko akamwambia msitoe hiyo muda. Tumeenda amekufa. Nani kawa kama sio baba yako? Baba yako wewe ni mchawi. Full stop. Sikiliza. Mimi natoka hapa na kwenda kwa mwenyekiti, na kwenda kuchukua ile arabi sio arabi ya kwenda kumbebisha. Hii asira kwamba yule mzee atanitambua. Kwanza mama amechoka.
Ngoja, hebu punguza hasira basi kaka.
Nguvuni. Sasa ninawaagiza Afande Husna, utaongozana na wenzako kutoka makao makuu kuhakikisha kila aliyehusika, kila muhusika wa mauaji hayo mnamkamata. Sawa sawa. Kwa hiyo natumaini mtafanya vizuri kwa wakati na kwa umakini wa hali ya juu. Ninawaamini, fanyeni kazi vizuri.
Yaani usije sasa unanitetea hivi kwa hili swala unakaa unahangaika unataka unagombana na watu tena. Yaani kama unajiingiza kwenye matatizo mengine.
Na hii kwa mwenyewe na ashira kutetea.
Sikiliza. Mpaka sasa sio kwamba ni mimi peke yangu, ina maana ni mpaka wewe.
Waliniona?
Aha. Waliona kuja kufanya uchunguzi wamegundua naye ni nini?
Hapo sasa usiniharibie siku yangu kabisa. Nimekwambia mimi nakwenda kwa mwenyekiti. Haiwezekani hapa haya masuala yote sasa anayesababisha ni yule bwana mdogo, yule mfupi kibilikimo, ni mwangu anayemlipisha. Ah, naona kama haielewesha mimi. Ujinga ujinga.
Yaani ngoja nikwambie kitu shehe. Bwana, si unamuona kaka ananikimbia? Kiukweli mimi sintokubali kwenda polisi mwenyewe. Ili swala tumelifanya wote. Kwa hivyo basi, umfikishie ule ujumbe. Lolote litakalotokea mimi namitaja. Haki ya Mungu nakwambia, namitaja. Siwezi kukubali mtu anamwambia tusaidiane ananikimbia. Namitaja.
Deba,
Ndio mkuu.
Nimekuita hapa, nina jambo muhimu nataka kuongea na wewe. Wahenga wanasema kwamba siku zote upepo unaovuma kwa kasi, mawimbi na kila kitu hutetemeka.
Kama kawa?
Niambie.
Kama kawaida mwanangu.
Mambo anasemaje?
Ah, kama kawa.
Karibu mzee.
Ah, shilingi ngapi ngapi hapo?
Ah bwana, mimi sina bei, hapa ni 200.
Eh, lazima uulize bei maana shangaa ukijichanganya unajua washangaa umekula, Unashangaa umekula afu kwambia 500.
Hujiamini wewe? Mzee hujiamini wewe?
Mjini hapa.
Ah, lakini mimi sijajua ya kwangu haya.
Eh.
Haya kwangu haya. Kitu testa.
Nikatie moja basi.
Ah, sawa.
Eh, hapo fresh.
Unaonaje asali? Mimi machungwa yangu ninayatoa mbali tena sana sana sana. Na ninapofika shambani, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa hizi kazi, natizama tu mchungwa, najua ule una utamu, ule mchachu, ule una utamu, ule mchachu.
Sasa basi, nimekuwa hapa kwa muda mrefu nikilifuatilia hili swala. Nimegundua ya kuwa huyu kizungu anaweza kuja kuwa tatizo kubwa sana katika hili jambo letu. Sasa basi, ninakutuma, ninakuamuru Kudeba, uende ukawe mlinzi kwa Joy. Hakikisha unamfuatilia usiku na mchana. Ile mimba aliyokuwepo nayo hakikisha hawaitoi.
Ah, kweli mwana.
Wengine sana wanavamia hizi kazi. Eh? Lakini ndugu yangu bana, kuna kitu mimi nataka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi nafanya hii biashara. Kweli nimeweka kijimaskani, lakini kuna wakati nafsi inanikataa sana. Yaani nikikaa hapa nina hofu na uoga kwa sababu kuna vijimaneno maneno navisikia hapa, ukifanya masiala kuna matukio sana hapa kwenye huu mtaa, umekwenda na maji.
Yaani hayo matukio mtu kuchinjwa, mzee kukatwa kichwa, ni kuuliwa. Ah, kawaida sana. Sio mtu kama wewe umetulia. Watu wanapita pita lakini watu umetulia. Umeelewa tu? Washangaa mtu umepigwa ngata ndio umepigwa kichwa cha roho mzee mtu kimya. Alafu mtu hawala kujali. Wafa mapema huyo. Umeelewa vizuri?
Mimi nakuelewa.
Nakwambia hivyo kwa sababu kuna mshikaji wangu mimi anaitwa Charles. Hana muda mrefu mtu wa kuua. Alafu mwanangu hivi. Kwa hiyo masuala ya mauaji hapa kawaida. Umeelewa? Alafu kaua mtu hajaenda kokote.
Wewe.
Sawa mkuu.
Kwa sababu kile kiumbe ambacho kiko kwenye tumbo la Joy, yule ni mkuu wa wakuu. Umenielewa?
Ndiyo mkuu.
Umenielewa Kudeba?
Ndiyo mkuu.
Huyo Chazi. Mimi nataka yule rafiki yangu hivi. Na akija hapa mimi machungwa nampa bure kama hivi ninavyokupa. Ngoja subiri. Chamba ko dambua.
Hamna shida, hamna shida.
Dambua. Wewe ni mwanangu.
Mimi kwako.
Wewe ni mwanangu. Na Chazi akija mwambie kabisa hapa ni ajisikie kama nyumbani. Hapa ni kwake. Hapa ni kwake. Sasa nikwambie kitu, ngoja. Wewe niandikie namba yako. Ili nikiwa na tatizo mimi nakupigia.
Ah, hapo kuna namba. Ah, hapo kuna namba sasa unaona unazingua. Wewe bia. Mimi si upo? Umeelewa wewe kwa sababu upo hapa. Mimi nikiwa na shida na machungwa nakuja na kukimbia. Na nimepata mtoto nini na kule anamleta hapa.
Za saizi wifi yangu.
Salama.
Haya vipi?
Safi.
Watokea wapi?
Natokea hapo dukani naelekea nyumbani.
Aha.
Eh.
Sawa. Mume wako mbona simu?
Wewe mama wewe. Bora nimekukuta.
Eh, mkwe wangu.
Wewe mimi sio mkwe. Alafu sinshakataa. Usiniite mkwe. Wewe mbona unang'ang'ania wewe? Nisikilize, nisikilize. Hapa natoka kwa mwenyekiti. Yule mume yule mfupi mfupi aliyekomaa ananiroga. Nimekwenda kuchukua kibali. Yule nikifika, namuua yule.
Karibu. Karibu.
Shika. Shika.
Usitumbue tumbue ni macho bana. Mtumbu tumbo tumbo. Sikiliza. Wewe mama, wewe mwambie mumeo, mwambie mumeo.
Mume wangu.
Ha? Kwa nani?
Shemeji yangu.
Wewe ni mumeo tu. Wewe sikiliza. Tena wewe subiri.
Nimesema shika. Umeliona hilo tunda? Unatakiwa ule wewe na mumeo. Tena saa 6 usiku.